Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu hiki cha kuelezea masala ya as-sihr, uchawi, na namna gani ya kuweza kutambua kama umerogwa na namna gani ya kuweza kujitibia uchawi na namna gani ya kuweza kujitibia uchawi. Ndugu zangu, kipindi hiki nakusudia kuelezea dalili, lakini pia nakusudia kuelezea tiba za kisheria kwa mujibu wa akwali za wanawachuoni na wanawachuoni waliobobea katika elimu ya ruqya sharia, ruqya ya kisheria, tofauti na watu wengi kwenda katika visako vya kwa waganga, tofauti na watu kwenda katika sehemu nyingine ambazo kiuhalisia wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi tulizungumza katika kipindi cha mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu amesema tujiepushe, Mtume amesema tujiepushe na madhambi saba yenye kuangamiza. Katika hadithi ambayo tumeizungumza kwenye kipindi cha mwanzo kilichopita, kwamba Mtume ametutahadharisha tujiepushe na madhambi ya aina saba yenye kuangamiza, na moja kati ya madhambi hayo ya kwanza kabisa ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akienda katika tiba ambazo sio za kisheria kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, anakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijawaelezea dalili pamoja na tiba ya namna gani ya kuweza kujitibia asihri, uchawi ambao mtu amefanyiwa madhara na washirikina. Wako baadhi ya watu leo tunaona wanakwenda katika majumba ya ibada ya baadhi ya watu wanajiita manabii, wengine wakijiita mitume, kwamba wanakwenda kuwakanyagisha watu mafuta, na hata wasiokuwa Waislamu na wenyewe kule Waislamu wanakwenda na wasiokuwa Waislamu vile vile wanakwenda. Na katika kitu ambacho watu wengi hawajui ya kwamba yale ambayo yanayofanyika kule ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanamtoa mtu katika dini, ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu anakuwa mertadi, ametoka katika Uislamu amekwenda katika dini isiyokuwa ya Uislamu. Hali ya kuwa katika Uislamu kuna kila kitu, Uislamu umekwisha maliza. Katika Uislamu kuna kila kitu ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefundisha na amekwisha maliza. Hata namna ya kuweza kujitibia tayari Mtume Muhammad ametufundisha namna gani ya mtu anaweza akajitibia uchawi. Sasa hakuna sababu ya watu kwenda kukanyaga mafuta, si wakaenda kwa Mwamposa, si wakaenda kwa nani, si wakaenda kwa nani kwenda kukanyaga mafuta. Hivi ni vitendo ambavyo katika Uislamu vinakuwa havikubaliki. Hii inaonyesha wazi kwamba watu wengi hawajajua ule Uislamu wao na hawajafuatilia zile tiba za kisheria, namna gani Mtume kafundisha mtu aweze kujitibia masala ya ashiriki. Ndugu zangu, niwape dalili kadhaa ambazo zitakuonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi au umefanyiwa sihiri au umerogwa. Moja ya dalili ulama wanasema ni miguu kuwaka moto. Miguu kuwaka moto, ulama wanasema hii ni ishara ya mtu kuonyesha kwamba amefanyiwa hasad au amefanyiwa ushirikina. Kuna baadhi ya wakati mtu anaweza akawa anaona miguu yake inawaka moto, amezunguka katika mahospitalini tiba hajapata. Basi ulama wanasema katika moja ya dalili ya kuonyesha mtu amefanyiwa hasad au amefanyiwa ushirikina, basi ni miguu kuwaka moto. Kuna baadhi ya wakati unakuta kwenye nyayo miguu inachoma choma, au unakuta miguu inawaka moto, unatamani uweke kwenye beseni la maji. Ulama wanasema wakati mwingine uchawi unakimbilia katika miguu. Ima inawezekana ukawa ni uchawi wa kulishwa, au inawezekana ukawa ni uchawi wa kwenda kufukiwa mahala. Ulama wanasema uchawi una kawaida ya kwenda kukaa katika miguu wakati mwingine. Na dalili ya pili ulama wanataja, wanasema ikiwa mtu akawa anaona shavu lake la kulia au la upande wa kushoto linacheza kwa muda mrefu, au jicho lake linacheza kwa muda mrefu, ulama wanasema hii ni ishara kwamba mtu huyu amehusudiwa. Na ulama wakafasiri wakasema mtu ambaye shavu lake linakuwa linacheza muda mrefu na jicho lake linakuwa linacheza kwa muda mrefu ni ishara mtu huyu amefanyiwa sihri au uchawi unaitwa ain, kijicho. Na tumeeleza mwanzo ya kwamba aini ni katika miongoni mwa anwa'i sihri, ni katika miongoni mwa aina za uchawi. Ulama wameweka katika mafungu ya uchawi. Na moja ya ishara kuonyesha kwamba mtu huyu kafanyiwa ain basi ni shavu kucheza kwa muda mrefu.
Ni jicho kucheza kwa muda mrefu. Hii ni ishara ya kwamba mtu huyu kafanyiwa aini, kafanyiwa kijicho. Na ulama wakataja dalili nyingine ni mtu kifua kukiona kizito. Kifua kuwa kizito ni ishara ya kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri, amefanyiwa uchawi. Kuna baadhi ya wakati mtu kifua chake anakiona kizito, na kuna wakati kinakuwa kinamuuma, kila aina ya dawa ametumia. Ulama wanasema ni ishara, wakati mwingine ule uchawi una kawaida ya kuja kukaa katika kifua cha mtu. Na ulama wakataja dalili nyingine ya mtu kuwa amehusudiwa, amefanyiwa ushirikina, ni mgongo wake kuuma. Wakati fulani anajihisi kama kuna mzigo mkubwa sana ameubeba. Ulama wanasema hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mtu huyu amefanyiwa hasad au amefanyiwa matendo ya kishirikina. Amemaliza dawa, amekwenda mahospitalini, amefanya x-ray kila hospitali, lakini bado anaona kuna uzito mkubwa na mgongo unamuuma. Ulama wanasema hii ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa matendo ya kishirikina. Bali ulama wakasema wakati mwingine mtu kuumwa na kichwa sana na kwa muda mrefu, kuumwa na kichwa kwa muda mrefu, ulama wanasema hii ni ishara ya kwamba mtu huyu amehusudiwa. Kichwa kinakuwa kinamuuma kwa muda mrefu, anakunywa Panadol haitoshi, amefanya vipimo mbalimbali hakuna ugonjwa wote, kila aina hospitali amekwenda. Ulama wanasema ni ishara ya kwamba mtu huyu amehusudiwa. Lakini ulama wakaenda mbali zaidi wakasema mtu ikiwa anapiga miayo kwa muda mrefu, pengine wakati wa swala au amekaa anapiga miayo kila wakati, dakika 5 10 miayo, hii ni ishara ya kwamba mtu huyu amefanyiwa hasad, amefanyiwa ushirikina. Lakini vile vile ulama wakasema ikiwa mtoto anakuwa anasumbua usiku, anakuwa halali, ni ishara ya kwamba mtoto huyu pia amefanyiwa husda. Pengine mtoto anambembeleza halali, pengine ameshiba au unampa ziwa anakuwa hataki, pengine haumwi chochote, hana joto na tumbo halimuumi, haumwi chochote. Ulama wanasema hii ni ishara ya kwamba mtoto huyu kafanyiwa husda. Lakini kuna baadhi ya wakati mtoto unamlisha chakula, kila ukimlisha mtoto anakuwa anatabika, mtoto anakuwa anatapika, anakuwa anacheua, anakuwa hataki kula mpaka anakonda mtoto. Ulama wanasema ni ishara ya kwamba mtoto huyu anakuwa amefanyiwa husda, na hasa inakuwa ni aini, inakuwa ni kijicho. Na ishara nyingine ya kuonyesha kwamba mtu amerogwa, ikiwa ni mwanamke kuonyesha kuwa amerogwa ni kile kitendo cha mwanamke kuto kuona siku zake. Ni ishara, ulama wanasema ya kwamba mwanamke huyu kafanyiwa husda, kafanyiwa hasad. Yani kuna mwanamke ambaye siku zake hazione, pengine ana miaka 2, ana miezi 6, ana miaka 5, ana miaka 10, hajaona siku zake. Na kila akienda hospitalini madaktari wanamwambia hakuna shida, lakini haoni siku zake. Ulama wanasema hii ni asihri, huu ni uchawi, kwamba mtu huyu amehusudiwa. Au mwanamke akawa anaona siku zake mfululizo, pengine mwezi mzima, miezi 2, miezi 3, miezi 6, mwaka mzima, miaka 2, wengine na mwaka wa 10 wanakwenda period. Ni ishara ya kwamba mtu huyu amehusudiwa. Lakini ulama wakaenda mbali zaidi wakasema ikiwa mtu atakuwa analala anaota ndoto ambazo wakati mwingine anafukuzwa, ndoto ambazo wakati mwingine anakimbia katika milima na majabali, ndoto ambazo anaona kama vile anazamishwa kwenye maji, ndoto ambazo anaona anapambana na mtu mpaka anapigwa anaumia, kwamba damu zinakuwa zimemvuja, au amekandamizwa mahala anapigwa mpaka ameuawa, ni ishara ya kwamba mtu huyu kafanyiwa husda. Hizi ni baadhi ya isharati, ni baadhi ya ishara ambazo ulama wameziainisha katika dalili nyingi za kuonyesha mtu amerogwa. Haitoshi katika kipindi hiki peke yake kuzitaja zote, lakini nimetaja baadhi ambazo ulama wamezijaribu kuziainisha kuonyesha kwamba mtu akiziona dalili hizi katika mwili wake ya kwamba mtu huyu kafanyiwa hasad, kafanyiwa ain. Na katika miongoni mwa dalili nyingine kwa wafanya biashara, mtu anaweza akawa na biashara yake, lakini biashara ikawa haitoki. Biashara yako nzuri, bei yako pengine ni nzuri, pengine wala sio bei ghali, na biashara yako ni nzuri, lakini haitoki. Ulama wanasema hii ni ishara ya kwamba biashara ile imefanywa husda, biashara ile imefanywa husda. Au inawezekana una mtoto wako mashallah mzuri, lakini darasani anakuwa haelewi, ni ishara vile vile ya kwamba mtoto huyu kafanywa husda. Na inawezekana pengine una mtoto wako mkubwa, lakini ni kikojozi. Ulama wanasema anajisaidia kitandani, pengine ni mkubwa lakini anajisaidia kitandani, ni ishara ya kwamba mtoto huyu kafanyiwa husda. Wako watoto ambao wanajisaidia kwa sababu ya utoto, lakini kuna baadhi ya watoto wengine ni wakubwa na hata watu wazima wengine Wanajisaidia kitandani. Ulama wanasema ni ishara ya kwamba mtu huyu kafanyiwa husda. Na hali hii inawatokea hata kuna baadhi ya wanawake wameolewa na waume zao. Kuna baadhi ya wanawake wameolewa na waume zao, wana hiyo hali ya kujisaidia kitandani. Ulama wanasema hii ni husda. Na husda hii ulama wameitaja katika baadhi ya vitabu, akasema mara nyingi wanawake wanaipata wakati wa harusi. Wakati wa harusi basi wanawake wengi wanafanywa husda hii ya kujisaidia vitandani, ima wakati wa kwenda kupeana mikono, ima wakati wa kwenda kupeana zawadi. Ulama wakasema hii ni sababu mojawapo inayopelekea ya wanawake wengi kufanyiwa uchawi wa aina hii, inapelekea anakuwa anajisaidia kitandani. Ukiona ishara hiyo sio hali ya kawaida, ni ishara ya kwamba mtu huyu amefanyiwa husda, amefanyiwa shirki, amefanyiwa ushirikina. Maana yake inatakiwa haraka aweze kufanyiwa tiba. Ndugu zangu, zipo dalili nyingi sana. Ima wakati mwingine unaweza ukawa na gari, una gari yako nzuri mashallah, lakini gari yako wiki gereji, wiki barabarani, wiki gereji, wiki barabarani. Umetengeneza hiki mara kimeharibika hiki, umetengeneza hiki mara kimeharibika hiki. Ulama wanasema hiyo ni ishara ya kwamba umefanyiwa husda, ni ishara ya kwamba umefanyiwa husda. Au kazini kwako una mwaka wa 20 na haukupanda cheo, bosi wako pengine mnaelewana vizuri, lakini hupandi cheo, au bosi mnakuwa mnagombana, au wafanyakazi wenzio mnakuwa hamuelewani. Ulama wanasema hii ni ishara ya kwamba umefanyiwa husda, umefanyiwa hasad. Na ukijikagua unajiona huna kosa, pengine unafanya kazi yako kwa vizuri kabisa, pengine huna matatizo na mtu yoyote, lakini bado kazini kwako kuna matatizo, pengine uelewani na bosi, pengine cheo hupandishwi. Ni ishara ya kwamba umefanyiwa husda. Lakini ishara nyingine ya mwisho nimalizie hapo, kisha niwape tiba namna gani utaweza kujitibia maradhi haya ya kishirikina. Moja ya dalili kubwa ambayo hivi sasa watu wengi inawatesa kwenye mambo yao hasa ya kimaisha ni kwa vijana wengi kukosa kazi. Unaweza ukajiuliza, mimi pengine na professional yangu nzuri, pengine ni engineer, pengine ni accountant, pengine ni lawyer, pengine ni mtu ambaye makini sana kwenye kazi yako, pengine ni mahiri sana kwenye jambo fulani, lakini kila unapokwenda kuomba kazi upati kazi. Na kama ni mwanamke, kila mwanamume anayekuwa naye, yule mwanamume anakuwa hadumu naye, pengine anakaa naye mwezi mmoja miwili, mwanaume anaingia mitini, na akijitazama anajiona haya, hana kasoro, pengine ni mzuri mashallah, pengine ana shepu nzuri, ana kila kitu, lakini mwanaume akitembea naye mara moja tu mwanaume anakimbia. Na pengine mwingine anaweza akawa anatembea barabarani mpaka kutoka Kinondoni mpaka Magomeni, hakuna hata mwanamume anayemwambia mambo, hakuna. Pengine hata anayemwambia salamu alaykum, hakuna. Ni ishara ya kwamba mwanamke huyu au mtu huyu amerogwa. Ni sawasawa ukawa na elimu nzuri, kila unapoenda kuomba kazi hakuna anayekupokea. Una mwaka wa 10, una kampuni yako nzuri, una biashara yako pengine, lakini hakuna anayekupa kazi. Hii ni ishara, ulama wanasema kwamba mtu huyu kafanyiwa husda, amepoteza ule mvuto. Kama ni mwanamke kapoteza mvuto, kama ni mtu atafuta kazi kapoteza mvuto, hakuna anayetaka kumpa kazi. Na kama ikitokea mtu akimpa kazi, basi inawezekana ikawa ni sababu ya ile kazi kuharibika kwa sababu ya yeye kuingia kwenye ile kazi. Na kama ni mwanamke, ikiwa yule mwanaume ataendelea kuwa naye, basi inawezekana ikawa ni sababu ya yule mwanaume kuharibikiwa kwenye biashara zake au kwenye kazi zake. Huyu mwanamke anakuwa amefanywa husda, kwa hiyo anakuwa hafai katika mazingira ya kawaida. Haya mambo yapo na yalitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ummu Salama ambaye alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad alitekeleza hukumu ya kuuawa kwa kijakazi wake ambaye alikuwa ni mchawi. Alikuwa na mfanyakazi wake wa ndani. Yule mfanyakazi wake wa ndani akakamatwa akifanya mambo ya kishirikina kwa watoto wa Ummu Salama, na lengo la yule binti alikuwa akiwafanyia wale watoto wasiweze kuolewa. Alipokamatwa akasema, nilikuwa nafanya ushirikina kwa lengo la kuwafanyia hawa watoto wasiolewe. Kwa hiyo haya mambo yapo na yalikuwepo tangu wa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.